Ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Tunaendelea pale ambapo tuliishia, na wananchi walikuwa na kuendelea kutoa maoni kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inaweza ikapunguza makali ya bei ya mafuta na kupunguza makali ya maisha ya wananchi. Kwa sasa tunavyozungumza, lita moja ni hapa Dar es Salaam shilingi 4,100. Wananchi wanaendelea kusema nini juu ya hali hii? Mimi ni Samson Charles nikiwa hapa Kariakoo Raha Square.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Mimi nimeishia darasa la 7, ila naipenda nchi yangu sana. Na namwambiaga Mungu ningekuwa kiongozi lile liviete, wallahi nasema Mungu shahidi, nasema lile liviete ambalo napewa mimi, ningemwambia kiongozi wangu alibadilisha aingize kwenye mfuko wa jimbo na ule mshahara upunguzwe. Sasa wao hawawezi kutujali kwa sababu wameingia pale kaka, si tuongee vipi? Ila cha msingi ni kumwomba Mungu waweze kubadilika, watuangalie na sisi. Sisi tunajua wanaishi mazingira mazuri sana kuliko maelezo, na nchi yetu ina kila kitu, ila kinachokuwa hakijakaa sawa ni ule Utanzania wa moyoni, Utanzania wa asilimia kubwa wao tuliowachagua ni wa hapa tu mlaini kaka. Na kumwongoza Mtanzania sio kazi. Tanzania ukimwambia hivi anaelewa. Sasa mbona anataka kutuvurugia vurugia? Na sasa hivi tuna akili, tumeamka. Msifanye hivyo bwana.
Asante sana. Karibu sana mzee wangu.
Wengi sana hapa ndugu na jamaa wametoa sana maelekezo mengi sana hapa. Mi kilio changu kitakuwa kwenye kama maeneo mawili. Upande wa kuhusu upande wa mafuta, niombe serikali kama serikali ni wasikivu sana, ni kweli wasikivu sana. Niombe hii kwenye sekta na kwenye eneo hili, kwa kweli wasikie kilio chetu tunapolia kuhusu kupanda bei ya mafuta. Na Watanzania na Tanzania walisema tuna akiba ambayo inaweza ikatusaidia hata mwaka mzima ili tujue tunajikwamuaje, lakini utakuta ile akiba vitu vinakuja kupanda bei, mafuta wanapandisha. Serikali ninaomba bunge la Jamhuri wa Tanzania na jopo lile kwa kweli waangalie watu, waangalie watu wa chini. Yaani waangalie watu wa chini sana. Hiki kilio kinagusa kila mtu, kila kunapokucha kusiwe kunatokea hiki kinapanda, hiki kinakuja. Waangalie vitu ambavyo vinamedi kule, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikapunguza ili vitu hivi visipande bei. Ikiingia mafuta vitu vinakuja juu. Niombe serikali kule juu kwa kweli watu waangalie watu wa chini, biashara zetu na miundo mingine ya barabara tena nayo imekuwa mibovu. Mimi natokea Kitunda kule barabara hazieleweki na nauli zinapanda ovyo ovyo. Kwa kweli niombe serikali, kilio cha bunge dogo la hapa wasikie hiki kilio kifikie serikali, kiwepo waziri mkuu mheshimiwa. Kwa kweli ye ni mtu ambaye anaelewa na kila watu wote wanaelewa jinsi hali inavyokuwa hapa, lakini wasikie hivi vitu visipande kwa haraka na kwa uolela. Waangalia wale wa chini na huko tunakotoka, waangalie kijijini, mkoani, wilayani, kitongojini, watu tunateseka kule. Kilio kiende kule, kilio kiende kwa kila mmoja, ili vitu hivi visipande bei. Vile vile kuna mafuta, kuna gesi, waangalie kwenye gesi, manake kama ni vituo vijengwe vya mafuta vya gesi ifanye kazi kuliko kuangalia tu kwenye mafuta ambapo bei zinakuwa zinatuumiza. Niombe serikali, hiki kilio cha bunge dogo hapa kujumuisha na bunge la pale bungeni Dodoma makao makuu, wasikie kilio cha wadau ambao wametoa maoni yao kwa hapa. Asante sana. Mimi ni makamu mwenyekiti kijiwe cha Raha. Asanteni sana.
Asante sana makamu mwenyekiti.
Kwa mfano, mimi napanda madaladala haya, naona wanafunzi kule wanatoka Kimara, wanatoka Mbezi Beach, wanakuja Kariakoo kusoma. Hebu jaribu kuwaza pale Marekani mwanafunzi anapanda daladala kilomita hizo 10 kwenda kutafuta shule. Lakini unaona mwanafunzi amelazimika kwa sababu ya mifumo iliyoko. Lakini kadhalika Mtanzania yuko pale Mbezi Beach, akiugua hospitali lazima aje Muhimbili huko.
Hiyo safari hakuikusudia. Lakini wale wa Marekani kama yuko kijiji kile na huyu yuko kijiji hiki, huduma ziko pale, hana lazima ya kusafiri. Kwa hiyo mafuta yale hata yakipanda, madhara yake hawezi kuwa kama hapa kwetu, kwa sababu hapa tunasafiri kwa kulazimika. Kila kitu hapa tunalazimika kwenda kukitafuta. Kwa mfano, unataka nguo huko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, lazima uje Kariakoo. Unataka sijui misumari uje Kariakoo. Soko moja wamekusanya hapa. Wangeyatawanya pengine lingine la mambo ya ujenzi pengine likawa Kimara kule, lingine likawa kule, isingekuwa hivi. Lakini haya mafuta, namna ya matumizi yake, ukiangalia misafara tunayoiona leo, yani ukipita barabarani kila saa unasikia king'ora, magari 4, 10, 50 yako kwenye msafara, na ni magari makubwa makubwa, ma V8 hayo ambayo yanatumika sana. Na sijui kama kuna Mtanzania fahamu kwamba mafuta yanayoingia hapa Tanzania, serikali inatumia asilimia ngapi ya mafuta hayo?
Takwimu zinaonyesha kwa siku petroli inayotumika ni lita milioni 6, dizeli ni lita milioni 8 kwa siku moja. Kwa siku tunatumia dizeli lita milioni 8
Asante sana.
na petroli ni lita milioni 6.
Wananchi au serikali?
Tanzania nzima, Tanzania nzima.
Sasa hiyo nashukuru, lakini nilitamani mimi kujua serikali kama serikali na magari yake yale, ili wafike mahali waone kuna sababu za kupunguza labda msafara ikiwa magari mengi. Lakini
Rais alianzisha kitu kinaitwa kibasi juzi, ulikiona?
naweza nisione bize kuwa nisafiri kutokana na mafuta kupanda bei. Yote usiku na mafuta yamepanda. Mgogoro mkubwa kwa Tanzania jambo hili. Sasa jambo lingine, unaona miundombinu yetu. Gari toka Kariakoo hapa inaelekea Kimara au Mbezi Beach kule, inatumia masaa 4 hapo barabarani. Ni mafuta kutumika. Sasa mimi ningedhani hatuna sababu ya kujilinganisha kwamba nchi fulani nayo imepandisha, nchi fulani nayo imepandisha. Serikali ya Tanzania ingeangalia vyanzo vingine vya kodi, kwa sababu tuna hizo serikali kuwa na zenyewe zimepandisha mafuta, hawana Tanzanite. Wengine hawana mambuga ya wanyama makubwa makubwa haya, wengine hawana bandari nyingi kama tulizonazo, hawana makaa ya mawe. Sasa tunajilinganishaje nao? Na sijui kwa dhahiri kwamba mafuta yanapopanda hivyo wanaonufaika ni akina nani? Labda ni mpaka wataalamu wa mambo ya uchumi wachunguze kama ni wale wenye makampuni ya mafuta ama ni serikali, lakini kivyovyote anayeumia ni raia, ndio mimi ninalolielewa. Sasa uzalendo hapa unaonekana ni kiduchu, ni mdogo sana. Uzalendo hapa, jambo la mafuta kwanza, mimi nashangaa sana Tanzania mafuta yanapanda, unasubiria sijui ni siku 21, sijui unasubiri siku ngapi, inaibuka bei mpya inapanda tena. Nini hichi? Labda mtangazaji kuna siku wanasema baada ya siku kadhaa inatangazwa bei mpya.
Kila Jumatano ya kwanza ya mwezi.
Kila Jumatano ya kwanza. Hebu nikumbushe mwandishi, labda ni Jumatano ipi ya kwanza walitangaza kushusha bei kwa sababu mambo yamekuwa mazuri. Hatuwezi kuwa na rekodi hiyo. Hata mambo yakibadilika watatuminya tu kimya kimya, wanasubiri wapandishe. Sasa tunaambiwa kuna akiba ya mafuta. Na mimi sijui ni miezi 3 ama ni 6. Lakini yametumikaje sasa huu wakati wa hatari? Au tunasubiri paka iweje ndio yatumike hiyo akiba ya mafuta?
Asante sana. Kuna mtu alikuwa hajaongea hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Ludovick Paul Mmasi. Mi wenzangu ameshaongea mambo mengi, lakini mi nilikuwa nataka niulize swali moja kwa serikali. Petroli na dizeli ilikuwa bei mbili tofauti. Ilikuwa dizeli iko chini, petroli iko juu. Baada ya kuonekanika watu wanafanya mchakachuo, wanachanganya dizeli na petroli kupata hela, wakaongeza kiwango kikubwa cha hela pale. Hivi zile hela zilizoongezwaga kule zilipelekwaga wapi au zinafanya kazi gani? Kama zinarudikwaga mahali ama manake itakuwa ni matrilioni ya hela. Kwa nini hizo zitumike pia kupunguza huu mfumuko wa bei?
Jingine, hapa kuna kampuni nasikia sijui ni 4 zinaingiza mafuta. Kwa nini kampuni zisiingize zaidi ya 4 ili watu walete ushindani? Lingine, hapa Sudani kuna mafuta, Uganda kuna mafuta. Kwa nini? Ina maana Irani mafuta anasafishwaga wapi? Au Iraki mafuta anasafishwaga wapi? Kwa nini hizi nchi zetu hapa ambazo zinavuna mafuta yasafishwe hapa hapa ili tupate kwa bei nzuri hapa Afrika Mashariki? Tatu, vifaa vya gesi vilikuwa wakati vimeingia vilikuwa vinafungwa pale Mlimani City kwa shilingi 70,000. Sasa hivi nenda kaulize, kwa nini sasa wasishushe vifaa vya gesi bei ili magari ya haya kama madadadala yaambiwe nendeni kafunge, kila mtu akafunge kifaa pale kwa 70,000 ili watu watumie gesi ambayo inatoka hapa nyumbani ambayo haina gharama kubwa ili tuweze kupata nafuu. Yaani vitu vidogo tu vya kufanyia kazi, lakini sijui ina maana kuna watu wanapata maslahi kwenye kupanda mafuta. Kwa sababu huwezi kutoa 2800 mpaka 4000 na kweli ndivyo alivyopanda huko. Kwa hiyo kuna watu wanakaa tu wanakaa wa Tanzania tushazoea, ikipandishwa bei tunamshukuru yeye wala, yeye wala, yeye wala. Hatuwezi kujilinganisha na Kenya hata siku moja. Kenya wanachotegemea ni viwanda pale, sisi tuna vitu vingi vya sisi tuko kwenye kidevu cha Mwenyezi Mungu. Tunakichezea namna hii. Unakuta kuna vitu, kuna ukiritimba mkubwa sana unaofanyika hapa. Kuna saa nyingine unaweza kukuta bidhaa inashuka hapa, ukienda pale Uganda, hiki kikombe hapa unaweza kukuta kinauzwa shilingi 10, pale Uganda kinauzwa shilingi 10. Sasa unijiuliza hiki kikombe kimepita pale Tanzania, alafu kimekuja hapo Uganda. Mbona hapo Uganda kinauzwa bei moja na pale Tanzania? Ina maana sisi kuna vitu vingi ambavyo hatuonee huruma. Wa serikali ijaribu kutuonea huruma. Nenda nchi ya India. Nchi ya India, angalia gari anayotembelea waziri pale. Sisi tumetembea, sio kwamba tunaongea hatujui. Unasikia bana, tumetembea, unakuta gari anayetembelea waziri pale India ni kama Karine. Lakini hapa mtu anakuja kununuliwa gari ya milioni 500. Gari ya bilioni milioni 800. Ukiulizwa na ni mipango ya serikali. Hata kama tulikuwa tunalazimishwa na watu kama Japani labda kwa ajili wanatujengea barabara, lakini sasa hivi nchi ikishakuwa huria, tushaendelea. Wakati wa Mwalimu tulikuwa tunateseka kwa sababu tulikuwa tunategemea nchi, yani tulikuwa tunategemea sana misaada, lakini sasa hivi tumeendelea. Na Mwalimu alikuwa anategemea vitega uchumi vichache tu, kahawa, korosho na katani. Sasa hivi tunatega uchumi vingapi? Tulikuwa na dhahabu pale, dhahabu kuna mzungu alikuwa amewekeza pale, alikaa na njaa, walimwekea ngumu, akakaa na njaa, akanywa whisky mpaka akafia pale, kwa sababu wazungu walimwekea ngumu Mwalimu. Lakini sasa hivi kila kitu kiko huria, kuna uzalishaji mwingi sana wa sehemu ya kupata fedha. Kwa hiyo serikali iingie kati, wabadilishe mifumo tu, waondoe, yaani wawabane watu. Mama aunde kikosi kazi cha kufuatilia kwanza haya mafuta, kwa nini yamepanda bei namna hii, na hizi ile hela zilizoongezekaga kwenye dizeli hivi ziko sehemu gani, ili tuweze kuzitumia zizibe hili pengo. Asante mtangazaji.
Asante sana Mmasi. Unataka kujazia?
Serikali labda tunailaumu sana, lakini serikali kuna sera imeiweka. Sera hii kwa tungeipigania ili serikali mambo yake ifanye kwa uzuri. Mmoja, hawa waandishi wa habari, mfano hata huyu ndugu yetu Samson Chazi ama kituo cha East Africa Television, ama ongeza alozungumzwa hapa hapa, endapo viongozi wa serikali wangeasikia kwa uzuri, si kwa kuundwa undwa, mimi na imani wangefanyia kazi baadhi ya mambo. Samson Chazi hapa ananisikiliza vizuri. Inawezekana baada ya Square akaenda mtamshikichi huko, akatafuta watu wenye kupongeza wale, akaacha kipindi hiki akakaa kipindi kile. Yangu ni hayo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bwana, mimi naomba nimjibu Hussein kwa niaba ya waandishi wa habari, lakini wa East Africa. Labda wengine. Sisi tunarusha maoni ya wananchi. Haturushi, hatuna mrengo. Yaani hatukai popote pale, hatukai upande huu wala si tupo katikati. Kwa hiyo haya maoni tunasisitiza ni mtazamo wa wananchi. Sisi tutapeleka kama alivyo, ili mradi umetoa hoja, hujatukana, hujakashfu, sisi tutapeleka maoni. Wewe fuatilia. Tutapeleka maoni, kipindi kitaenda na kila kitu kitasikika Hussein. Pongezi zitasikika na kama kuna marekebisho kasoro zitasikika, ili mradi hatuvunji sheria. Haya bwana. Sasa nimebakia na dakika moja, alafu naona
Mimi ni sekunde tu.
wewe una sekunde. Naona sekunde. Basi ganeni dakika moja.
Nilichokuwa niseme ndugu mtangazaji na wengineo wote na hata wananchi wangu wote, wananchi wenzangu, ni kwamba ni kuhusu swala la wakati au nyakati. Tumeona hili swala la kupanda bei mafuta dunia nzima, tuseme hivyo. Hii ni vita, tuseme moja ya kwamba ni vita ya dunia nzima. Lakini nipende kuambia kwamba baada ya haya Yatapita, hayatadumu milele, kwa sababu hata Mungu amesema mabaya hayatadumu na wewe milele, yatapita. Lakini kitachokuja ni swala la njaa kubwa, na tena ni dunia nzima. Nimejaribu kufuatilia baada ya vita mahala yoyote ni nini baadaye, huwa imekuwa inakuaga njaa kali baadaye.
Nawashukuru sana Wanaraha Square, big up sana kwa maoni yenu. Najua huu ni mtazamo ambao umeutoa na wakubwa watausikia huko, utakuwa umefika. Na tunasisitiza jamani, haya ni maoni ya wananchi wakitoa ushauri na mapendekezo kuhusiana na bei ya mafuta. Na bahati nzuri serikali ni sikivu, na bahati nzuri ibara ya 18 inawaruhusu wananchi kutoa maoni. Mimi ni Samson Charles, Ngenga za Wananchi zimeishia hapa. Tutaona nini ambacho kitajiri katika bei hizi za mafuta, na utaendelea kusikiliza serikali inachukua hatua gani. Tutakutana tena katika Ngenga za Wananchi wakati mwingine.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Yes, tunasema.